Nisaa TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi, mpenzi mtazamaji wa An-Nisaa Media TV. Alhamdulillah, siku ya leo tumekuja katika msikiti unaojulikana kama Al Mafazi, na ni msikiti ambao kwamba umeweza kufunguliwa na tumepatana na Chief Kadhi wetu wa Kenya, na tuko katika mawili matatu kuulizana kuhusu masala haya ambayo kwamba yameingiliwa sana, na ni suala la mihadarati hii ambayo kwamba imeingia sasa hivi, ambapo kuna mvutano baina ya viongozi na suala lenyewe ni la kuhusu huu muguka ambao kwamba umeingia sasa hivi. Wewe kama Chief Kadhi, pengine ujitambulishe na utuambie kwa nyinyi kama serikali, wewe hasa binafsi, mambo gani ambayo kwamba pengine mikakati gani ambayo kwamba mmeipanga ili kufanikisha hili jambo limeenda sawa?
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, thana lillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Mwanzo tunashukuru leo tuko hapa Mombasa Utange. Tunashukuru kuweza kufungua msikiti mzuri kabisa, mmoja katika misikiti michache katika sehemu kama hii. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Natarajia kwamba hii iwe ni center ambayo itawaunganisha Waislamu, watapata mahali pa kuabudu na kufanya harakati nyingi ya kuunganisha Waislamu, kusherehekea mambo yao na kujumuika. Kuhusiana na mihadharati yote kwa jumla, Uislamu umekuja kwa ajili katika malengo ya sheria yetu ya Kiislamu najenga juu ya tunaita kulliyat al-khams, mojawapo ni kuhifadhi akili. Kitu chochote ambacho kimekuja kuharibu akili, Uislamu unakikemea na kukiharamisha. Kuna vile ambavyo vimepatikana kwa nasi, tunasema imekuja waziwazi kwamba hii ni haramu, lakini vile hata ambavyo havipo, madam vitaingia katika njia ambayo inaharibu akili, basi navyo pia vinaingia haramu. Amesema Mtume, kula muskirin, kullu muskirin haram, kula muskirin khamran, kullu khamrin haram. Kila kinacholewesha na kuondosha akili, hiyo ni tembo, inaingia katika hukumu ya tembo, hata kama jina lake si tembo, na hiyo ni haramu. Kwa hivyo sisi hapa pwani hasa, bali Kenya nzima, Waislamu wanafaa kujua kwamba kula miraa ni haramu na kula mogoka ni haramu, inawapotezea pesa zao na inawapotezea vile vile akili zao. Kwa hivyo wanafaa kuacha, wasipofanya hivyo wanakuwa wanaingia katika haramu. Kufanya biashara vile vile inakuwa ni haramu, ama kwa directly ama indirectly unaingia katika haramu. Kumpatia nafasi mtu kufanya biashara ya haramu, na pia unakuwa katika haramu. Mimi katika ofisi yetu, sisi ofisi yetu ya Chief Kadhi tunaangalia mambo ya ndoa, talaka na mirathi. Tumeona kwamba ndoa asilimia kubwa zinazovunjika zinavunjika sababu yake ni miraa na marungu. Zinapoteza wakati mwingi, zinapoteza nguvu za kiume, ndoa zinakuwa zinavunjika na matatizo mengi kabisa. Kwa hivyo hata katika upande huo tunaona kwamba Uislamu unaona jinsi gani ambavyo tuna jambo si jambo zuri na linazidisha ule uzito wake wa haramu. Lakini vile vile hasa ikiingia katika watoto, sisi tunashughulikia mambo ya kuhifadhi haki za watoto. Watoto wanafaa kupatiwa taaluma, kuweza kupata lishe bora na mazingira mabora. Sasa watoto wakiwa ndio watakuwa ni wenye kupata vilevi, hiyo inakuwa ni kuhujumu haki zao za kimsingi na kikatiba. Kwa hivyo kama Waislamu tunashukuru serikali za Abdulswamad na serikali za gavana wa kaunti za Taveta na Kilifi kuweza kushirikiana, kwa sababu jambo kama hili wao wana nguvu ambazo sisi hatuna, lakini sisi tunawaambia Waislamu wote wanafaa, hata kama serikali zenyewe hazikuwa zimefanya hivi ama kutatokea shida yoyote, sisi wenyewe tunalo jukumu la kukataa kuendeleza ama kushirikiana na shida kama hii ama mambo ya muguka, bali kuchukua nafasi zetu na mbinu zetu kuweza kulipinga vita kwa njia zile ambazo sisi tutakuwa tunaweza. Hiyo ni jihadi yetu na jukumu la kila mmoja mmoja wetu. Kwa hivyo tuunge mkono magavana wetu, lakini vile vile sisi kama wananchi Waislamu tunafaa sio kuunga mkono mambo ya muguka na kufurahia, huo ni kuhujumu, bali ni kwenda kinyume na mafundisho yetu ya dini yetu. Lakini sisi tunafaa kuunga mkono na kufanya mchango wetu katika kuharamisha jambo kama hili.
Na pengine kuulize tu, pengine ni mikakati gani ambayo kwamba umeipanga nyinyi kama Jamii ya Kiislamu ama wewe kama Chief Kadhi wa Kenya nzima, katika wale vijana ambao kwamba wamejiingiza katika mihadarati hii ya muguka?
Wallahi sisi kama mahakama kadhi, unajua majukumu yetu ni maalum. Ni maalum kabisa. Kazi yetu ni kushirikiana na wadau wengine katika kueneza elimu na kueneza fatwa kwamba hili jambo ni haramu na kulikemea na kuungana na wadau wengine, mashirika ya Kiislamu, viongozi wa kiserikali na wasiokuwa wa kiserikali, kujaribu kushirikiana kuona jambo kama hili litakuwa linakomeshwa kabisa hapa nchini.
Shukrani sana. Na pengine kwa kumalizia tu, ni ushauri upi ambao kwamba ama ni usia upi ambao kwamba unaosia wale zile jamii ambazo kwamba ziko sasa na pia kile kizazi ambacho kwamba kitakuja, kwa sababu wewe kama mzee na lazima tukutizama kwa upande wa pili, ni ushauri upi wapatia vijana hasa hasa?
Hasa vijana waache kutumia mihadarati, haina faida yoyote, bali itakuwa na madhara. Utakosa nguvu za kiume, utakosa familia na hutakuwa na mustakabali wowote, utakuwa huna concentration ya masomo, haikupeleki chochote mbali na kumkasirisha Mwenyezi Mungu na Mtume, hakuna faida yoyote utakayopata. Kwa hivyo ni jambo la kuacha na usiwe ni wenye kufuata tu. Muislamu hafai kuwa ima kufuata tu watu wanavyofanya, starehe za muda mfupi ambazo madhara yake ni ya muda mrefu, hatufai kufanya. Kwa hivyo tuachane nayo na tusikubali kushawishiwa na watu ambao wanafuata maslahi yao, na sisi tukawa tuangalie maslahi yetu, tuwasikize wazee wetu wenye busara na viongozi wetu na kuwafuata, na vile vile mafundisho ya dini yetu, tutakuwa na wenye kufanikiwa.
Hii ni An-Nisaa TV.